Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Imara na tunakwenda kushinda ubingwa msimu huu. Kwa hiyo pamoja na hayo yote tuliokuwa nayo, klabu ya Yanga tunapenda kueleza wazi kwamba haturidhishwi na mwenendo wa baadhi ya waamuzi wanaochezesha michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na hii imetokana na nini? Imetokana na mlolongo wa matukio tangu tumeianza ligi hii. Nadhani mnaona wenyewe kwenye social media na mambo mengine yanavyoendelea. Kumekuwa na mlolongo wa matukio ya maamuzi yenye utata ambayo kwa namna moja au nyingine yananyima haki ya timu zingine na yanatoa manufaa kwa timu zingine au kwa baadhi ya timu. Kwa hiyo haya yanapoendelea kutokea hayaleti afya kwenye ligi yetu ambayo sasa hivi tunajinasibu kwamba ni ligi ambayo inashika nafasi ya imeingia katika 10 bora ya ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo tumeshuhudia matukio kadhaa ambayo yameibua mjadala mkubwa hapa nchini. Sisi lengo letu leo ni kutaka waamuzi wetu sasa kujitafakari juu ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea na yameibua mjadala mkubwa sana kwenye taifa letu katika vipindi vya michezo, katika platform mbalimbali za kuzungumza mpira wa Tanzania. Lakini pia tunataka mamlaka zinazosimamia mpira zichukue hatua juu ya jambo hili ambalo kuna watu wamewekeza pesa zao. Kabla tunaanza hapa, ndugu yangu Haji amesema kuna watu wameweka bilioni 500. Lakini kuna wengine wanaendelea kuwekeza pesa.
Ikane imetendeka. Twendeni kwa waamuzi. Kuna incidents zisizopungua 9 mpaka 10 zinazohusisha mechi za Simba ambazo watu wamecomplain kama ambavyo wanavyocomplain katika mechi nyingine, na ndugu yangu hasa atazitaja baadhi. Hatuna shida na lile neno tulolizoea la kusadikika, waamuzi nao ni binadamu, hatuna shida, lakini hiyo humanity iwe both sides. Huku juzi umeona kuna afisa wao mmoja ametamka kwamba waamuzi waliofungiwa kwenye mechi za Yanga wanafika si watatu si wangapi, katamka. Kweli referee wa mechi na Namungo kafanya makosa, kaadhibiwa. Na ndio reference hiyo. Reference ni mechi na Namungo. Wakikaa katika kuhalalisha kitu fulani, watu wao wanachukulia mechi na Namungo, wanasahau kuna incidents, na atazitaja hapa Hassan, zaidi ya 9 mpaka 10. Referee wa Namungo kachukuliwa hatua. Hawa matukio mengine ambao atayataja ndugu yangu, mmesikia amechukuliwa. Amerudi nyumbani sasa, anaangalia marudio ya ile jambo, anasema nini, bado kidogo nipige simu chini. Yes, unamnyima huyu points 3 ambazo alideserve kwa maamuzi ya referee. Timu nyingine mfululizo katika mechi mbili maamuzi yake yameleta utata mkubwa mkubwa. Goli la juzi utata ambao mkubwa na kila mtu ameona. Mechi ile na Prisons, penalty ile kila mtu ameona kilichotokea. Lakini hata hatua jamani, ile ndio ishapita vile ujue. Ile mechi na Prison ndio ishapita. Isha. Labda hivi leo mimi nishasema utaona kuna kitu, na ukifanya hatua hapa tutachukua hatua huyu na tutachukua hatua mimi na Bumbuli na nani na nani, kubalance. Kubalance. Anayekosea adhibiwe tu. Wajibu wetu sisi kukumbusha, hatu complain about referees. Tunawakumbusha hii ni klabu ya mpira, ina watu. Hii klabu inashabikiwa na watu wana mioyo.
Hatutaki tuwafikishe mahali ambapo waone viongozi wa klabu yetu, klabu yao inafanywa sio haki, au sisi tumekaa kimya. Hatuwezi kubali, hatuwezi, hatuwezi, mimi siwezi kwamba klabu yani haki haitendeki alafu nakaa kimya. Kwa nini ni msemaji wa klabu hii? Singeenda kusemea Dogoli.